Wana bondi naweza nikasema kwenye baadhi ya biashara, lakini pia kwenye matukio kama hivi. Tuko na Juma, tuko na Masha. Juma, mambo vipi?
Safi.
Mzima?
Shwari kabisa.
Harakati zinaendaje?
Mungu anasaidia.
Katika kitu kimoja ambacho nimekiona kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na swala zima la ndoa. Maneno yalikuwa mengi na mtu ambaye aliposti ni Mashalavu. Akawa anasema bwana, leo kuna Kigoma kwa Juma, kuoa mmeoa jana sijui, alafu yani adhif tayari umeshakuwa umeingia kwenye ndoa. Unalizungumziaje hili kwanza?
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Ndoa ni jambo la heri, eh? Alafu kama kijana umri wangu unaruhusu, riziki napata, kwa nini nisihalalishe? Na dini yangu inaniruhusu kufanya hivyo. So tunaelekea kwenye mwezi wa Ramadhani. Inshallah panapo majaliwa kesho ama kesho kutwa tunaenda kufunga. Kwa hiyo kuhalalisha ilikuwa lazima.
Okay. Kwa maana hiyo hii kwa Juma ni ndoa yake ngapi?
Ya pili.
Ya pili.
Eh.
Sawa. Twende kwenye hili pia. Kuna baadhi ya watu wameichukulia vibaya swala la Esma na mumewe kusema wameapa kiapo, na wengi wamezungumzia swala la kuapa kiapo.
Okay.
Hakuna viapo vya ndoa ya kusema oh, sisi hatuwezi kuachana kwa sababu yule sio babako wala sio mamako. Kwa upande wako unalizungumziaje hili swala?
Kidini haina dini, haina kiapo.
Yeah, that's
Umeelewa vizuri? Ila kidunia na kuimarisha kuogopeshana kwenye mapenzi, hiyo ni kawaida, kwa sababu hata ukiangalia wazee wetu huko nyuma, historia inakwambia walishawahi kufanya viapo vya mapenzi, viapo vya mapenzi, sio viapo vya ndoa.
yeah, that's
Kwa hiyo wao katika hali ya kuinogesha, wao wamechukua masafu, na masafu ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, sio kitabu cha kuchezea. Ina maana kila mtu alishika na kuhapa vile ambavyo yeye amehapa. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo tuwatakie heri katika ni jambo la heri wamefanya, kwa sababu watu wanapofunga pingu za maisha hatutarajii waachane.
Pia nataka uambie Juma, hiyo ni ndoa yake ya mwisho pia hiyo.
Ukipeana taraka, ardhi na mbingu zinatetemeka.
Hawezi kuachana. Wala hiyo ni ndoa yake ya mwisho, tumuombee inshallah.
Hayo ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Tumuombee dua adumu katika ndoa yake hii hapa, kwa sababu hatutarajii kuona kile ambacho kimetokea hapo nyuma kitokee tena. Tukumbuke Wema na Diamond pia waliweka yamini. Walishaendaga Coco Beach, wakatoboana vidole, kila mtu akanyonya damu wa mwenzio, wakachanganya damu na bado wakaachana.
Wakatoboana vidole, wakachanganya damu.
Kwa hiyo hizo ni propaganda za mapenzi, lakini ndoa hainaga kiapo. Ni Mwenyezi Mungu tu kuamua.
Okay. Lakini kuna baadhi ya watu wanasema kutokana na ameshatimiza ndoa nne na hii ni ya tano, ni ngumu unajua mtu kama huyo kutulia kwenye ndoa kwa mujibu wa wao sasa.
Okay. Kila kitu kina wakati wake. Hamwezi jua, labda huko kote alipopita alikuwa hajapata mwanaume ambaye atadumu naye wakufa na kuzikana. Kila binadamu ana tabia yake na kila binadamu anakuja kwa malengo yake na nia yake. Labda huyu ndio mbora wake, Mwenyezi Mungu kampa, kwa sababu alikuwa na haki ya kusema mimi sitaki tena kuolewa kwa sababu naiaibisha familia, lakini mpaka kakubali, na maana ni mpango wa Mwenyezi Mungu. Hatuwezi jua, tumuombee heri, labda huyu ndio watazikana wote pamoja.
Sawa. Speaking of that, pia umemzungumzia Wema na Diamond.
All right.
Kuna kitu ambacho tumekiona kwenye mtandao wa kijamii kina trend, Wema akiwa anatoa machozi, lakini kwa za chini ambazo tumezipata kwamba Whozu amempiga.
All right. Okay.
Tuanzie hapa. Kuna kipi ambacho kinaendelea? Kwa sababu wewe ni familia, we know that.
Ni kweli Whozu jana alikuwa na birthday ya Whozu, tunafahamu.
Oh yeah, it was yesterday.
Na siku ya jana nilikuwa na Wema saluni. Wema alikuwa anaenda kujiandaa kwa ajili ya kufanya photoshoot na Whozu. Lakini katika hali sitofahamu, wivu wa mapenzi hapa na hapa,
Alikuwa anaandaa kwa ajili ya kwenda kufanya nani?
nini ilikuwa?
Surprise.
Surprise, alikuwa anafanya Whozu surprise yes. Kwa hiyo katika hali ya kushikashika mnesi, tunaona msishike simu za wenzenu, za wapenzi wenu. Kuna marafiki wa kike watu wanataniana. Kwa hiyo alivyoona vile Wema na alafu alikuwa na mood zake tofauti kidogo, basi wakazinguana, na mwisho wa siku Whozu kajikuta anapiga picha mwenyewe.
Ni kweli kwamba Whozu amenyanyua mkono wake na kumpiga Madam Wema?
Bwana jicho la Wema pale limenani.
No comment.
Hatujajua kama labda usiku kamgongo na labda usiku alikuwa anasubiria chabo katobolewa jicho mwaka
Yeah, huwezi jua, no comment. Sababu Wema we kweli kweli Whozu ampige Wema.
Na kupiga.
yes. Au labda amelia sana.
Sawa.
Of course, yote inawezekana.
Maana Wema naye unajua analiaga kinani, analiaga kiongo, analia jicho moja tu.
Kwa kumbe inawezekana ikawa amelia ndo machozi akawa amemwagika mengi na jicho likawa limeweka wekundu.
Maria, hiyo nina uhakika. Hiyo nitakuwa hivyo, nina uhakika kabisa.
Lakini sawa, tuzungumzie hili. Wewe unaombea nini kwenye hili penzi? Kwa sababu mwezi wa Ramadhani tunaenda, alafu kuna baadhi ya vitu vilitokea mwaka jana tukasikia Wema kutambulishwa ukweni, ilikuwa Christmas na mwaka huu ilikuwa ndoa.
Na mwaka huu ndio walikuwa wanaoana.
Una Kuzungumza kwenye hili penzi?
Mimi sipendi kama kwa Wema sipendi kwa sababu Wema ni binti wa Kiislamu, umeelewa, baba na mama.
Yeah, that's
Kwa hiyo na hivi tunaelekea kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuzini ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani haileti picha nzuri. Naungana na mama Wema kwa upande mmoja ama nyingine. Sasa wasanii waamke, kuna dunia alafu kuna Mwenyezi Mungu. Ramadhani inakuja mara moja kwa mwaka, Kwaresma inakuja mara moja kwa mwaka. Kwa nini tusimwabudu Mwenyezi Mungu? Kwa nini tusimche Mwenyezi Mungu? Starehe zipo kila siku tunafanya Januari mpaka Disemba, tukakaa mwezi mmoja tukapumzika, tukapumzika yale basi, pumzishaneni, msioane. Kila mtu aendelee na shughuli zake, afanye ibada kwa muda wake. Unajua kuna vitu vingine tunajifunga sisi wenyewe binadamu, tunaona mambo yetu hayaendi, lakini tunaona matendo ambayo tunayafanya tunamuuzi Mwenyezi Mungu.
kweli kabisa.
Jamani, tumche Mwenyezi Mungu, kwa sababu Whozu akirudi kwao, Wema akienda kwao kufunga, hakuna kitu kinapungukiwa. Akizini huko wewe hakupungukii chochote, alafu Mungu alivyokuwa mkali
Unaodeti na mimi ujumbe wa kwako pia mwenzangu.
Anaodeti na wewe?
Anaodeti na mimi huko mbaba wangu.
atoke ndani, aondoke, ukaufunge. Umeelewa vizuri? Wema na ukiona mtu anazini ndani, alafu Mwenyezi Mungu alivyokuwa mkali, ameleta Kwaresma na Ramadhani, imekuwa kitu kimoja. Kwa hiyo dunia nzima watu wapo kwenye ibada. Sasa hapo unachokifanya ni wewe, maana hata mashetani tena wamefungiwa minyororo, wewe mwenyewe na nafsi yako. Kwa hiyo wewe umemzidi hata shetani mwenyewe. Kwa hiyo tubadilike, tumuogope, tuwe na hofu ya Mwenyezi Mungu.
Na nakumbuka kwenye nyimbo ya Whozu alizungumzia kuwa mashem wengi ni wanafiki. Wengi mmemisi kutolewa kidimbwi kwa ajili ya kwenda tu kula wanasema makange.
Makange.
Yes. Katika ile list ya mashemeji watu wakasema mbona kana Juma Lokole tunamuona humo ndani?
Pale sipo, pale sipo. Pale ametajwa Martin Kadinda, ametajwa Gray, ametajwa Petimani, ametajwa na yule nani yule Zaimbaji.
Bonge ya Grey. Yupi? Mbali.
Yani wametajwa kama watu sita mule ndani. Yani katika listi ambayo unaijua ndio watu wa karibu wa Wema Sepetu. Ndio wametajwa mule ndani.
Okay.
Huwezi kuwataja yeye.
Sawa sawa. Kwa maana ya kwamba mashemeji ni kweli wanafiki, wana unafiki ndani yao.
Ya hawapendi penzi lao. Kwa hiyo kawa mention mule ndani.
Okay, sawa. Jana tukitazama jana kuna radio mpya imezinduliwa.
Oh yes.
Nataka utoe neno lako alafu pia tuzungumzie kitu kingine.
Okay. Jambo zuri, challenge nzuri. By the way, ilikuwa radio ambayo mimi nafanya kazi kabla sijaingia Wasafi FM. Yeah, kwa hiyo mkurugenzi bosi yule ambaye alikuwa anamiliki redio kule ilishinda ndio ilikufa. Kwa sasa hivi ndo akatoa ndugu yetu hapa. Kwa hiyo ni jambo la heri, nimtakie heri. Biashara ina changamoto nyingi, naona ndugu yangu anachokipitia, kwa hiyo akaze msuri.
What do you mean? Kwamba ile redio ameuziwa ama yeye yuko kama
Hajauziwa, yeye kama tuseme kauza jina. Lakini wamiliki wapo. Kuna wamiliki wawili, lakini yeye kauziwa jina.
sawa sawa.
Yeah.
Sasa ikitokea Juma, labda kuna kitita kinawekwa pale ukafanya kazi urudi kule.
Siwezi kutoka Wasafi. Imenilea, imenikuza baba yangu na mama yangu. Yaani bila Wasafi nyie mic zisingekuwa hapa. Msingemfahamu Juma. Labda otherwise ingekuwa bado kwenye mabendi huko nahangaika na muziki. Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo kwa Diamond pale tunagawana mic, sitoki.
Sawa.
Labda nifukuze nichoke.
Sawa sawa, umezungumzia kwamba ile redio sio ya kwako. Ya yeye tu ameuza jina. Lakini pia kuna baadhi ya watu walikuwa wanazungumzia issue kama hii ambayo wewe umeizungumzia. At the time ambao Diamond alizindua redio yake Wasafi, wakawa wanasema what happening then, kwamba redio sio yake ila ni jina ndo amelitoa watu wakawa wanalitumia. Kwani kama hizi figisu huwa zinatokea kwa ajili ya kumshusha mtu kwenye kitu fulani?
No, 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 no. Vitu viko wazi. Diamond hata unaona wambea, baadhi ya wambea walibahatika kupata ma documents na vitu kama hivyo na kuweka wazi. Diamond alikuwa share na baadhi ya mabosi, lakini end of the day walimalizana wenyewe, kama walimalizana walifanya nini na biashara ilishia hapo. Sasa hivi mmiliki halali mwenyewe wa media ni Diamond mwenyewe. Kwa hiyo walimalizana hapo.
Okay. Okay. Sawa. Nataka pia tulizungumzie hili. Kuna moja ya kauli ambayo Alikiba aliitoa kwenye ile place ya ile event yake. Akasema kuwa hii radio sio ya familia.
Okay.
Watu wakawa wameinukuu ile na kuitafsiri vibaya kwamba labda kwa upande mwingine anaweza kawa anaizungumzia Wasafi kutokana kwenye akaunti ya Roma Instagram alizungumza.